Lulu anakuja anaondoka. Yaani huyo ni mshirikina kweli. Ilifikia stage Majei hawezi kufanya kazi, anataka Lulu awepo ofisini. Ilifikia muda Majei akihitajika kwenye semina, sio asafiri wapi, Lulu anataka aende naye. Unaona? Sasa dada zake wakashtuka, wewe vipi, mbona kama kuna vitu badala ya kuendelea unarudi nyuma tofauti na unavyokuwa na Mobetto. Haya, imekuja issue ya kukamatwa. Majei ni muuzaji siku nyingi, yani kabla hata jana redio, wakati DJ tu. Haijawahi kukiki hiyo story anauza unga hata siku moja. Why amekuwa na Lulu tayari mambo yako hadharani na hadi ashikwe? Ndio dada zake wakawa wanahoji. Kumbe kuna baadhi ya vitu anavitoa ndani, anaongea nje. Sasa hajui wala anaongea nao nje wanavipeleka wapi. Chanzo cha pili, ushirikina. Aliendaga Bukoba kuna kipindi. Kumbe mamake alimpeleka siku waganga huko, karudi na dawa. Dada wa kazi akaja kuona, dada wa kazi akaja kusema, wakasema Mobetto ndo katengeneza hiyo issue, wakaipuuzia. Sasa.